Mbona umemsema hivyo ime?
Anaitwa hivyo, anasemanga hiyo jina.
Huku ni KBC, KBC na huwezi jificha jo.
Huko huwezi jificha.
Hapo huwezi jificha.
Huku huwezi jificha. Huku una deal na serikali.
Pale kwa gate, what is your name? Kris Erroh? No, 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 you are not Christopher
No, you don't know that.
Wewe jina yako halisi.
Munene. Christopher Munene.
No, Maybe Chris, tumeongelea sasa past yako, eh?
Yeah.
So what about the future, eh? Wewe kama artist umekuwa hapa for some time, umefanya mziki ya gospel na bado unashikilia.
Yeah.
Maybe what is your future for your music? Wewe unaonaje unapeleka mziki yako na nini yako ya industry pande gani?
Mi siongeleagi vitu za mbali sana. Naweza ongelea what I'm doing the next few months.
Yeah.
First of all, it's been a very tough year for me musically. I lost a very close friend, nikirukisha mwaka. So this year I won't lie, akili yangu haijakuwa anywhere in music.
Pole sana.
I haven't finished one full song. And right now what I'm working on, I'm working on a project called Erroh versus Erroh Nation. Sasa I record a lot. Ile time yenye sina mambo mengi, I record a lot. Last year I did around 56 demos.
Hey.
So nikisema nikuachilia album, ni kupigia tu mtu simu nimwambie shikanisha zote itoke. But what I'm thinking now is this is the time I have to pivot. Na mafans wangu, I get so many people who ask for collaborations and this will be their opportunity. Hii itakuwa sasa ni Erroh versus Erroh Nation. Nitakuwa naachilia song, nimechukua verse 1. Mtu yote huko nje mwenye ako na gift, ako na talent, ameshaitaka kudu collab na Kris Erroh, unafunikia verse na tunaiweka nje.
So watakupata aje wakitaka hiyo basi?
Yeah. Kris Erroh.
Ehe.
That's my name on all social media platforms. Ndakuwa na run story from Instagram, so follow me on Instagram.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Yeah, so hey, nice. Nakwambia time hatuna.
Time inatupiga chenga.
Time inatupiga chenga.
Hello.
So sijui nikipatia HK nafasi
Niko na maswali wa Kenya wanataka kusikia.
Huu kwanza huu ni Mungu, huu anataka kuniangamiza leo.
atakutoanisha huyu msee.
Huu anataka kuniangamiza. But uzuri ni nitadeal na yeye vizuri. Tukitoka hapa. Yeah, but I'm also doing a lot of things with my business partner hapo hivyo.
So yeah.
We have a foundation called Hope Kid Foundation, where we visit autistic kids in homes and in schools.
Nice. Nice.
We take to them shopping ya 6 months. We cook for the kids. We plant fruit trees around their compound. Unajua. So we still have initiatives we are doing this year. The whole of this year we've been focusing on high schools. We were doing tours kwa high schools, talking to the young boys and girls about mental health. And it was a very powerful thing, manze. Unajua time ya altar call, tunaita watu waokoke, watu wanakuja kama 50 so moja. Time ya mental health, almost the whole
The old school.
Old school.
school, more than 400 students wako na shida in one way or another. So this is also a call to all the other believers out there.
Okay.
Play a big part kwa ground. For us, it's not always about being on TV and shining. Si tunataka kuwa na impact kwa ground. So that's what we've been doing.
Bas.
Hey. Kumbe mnafanyanga vitu mzuri hivyo.
Wachia hapo.
Nisiongeze, nisiongeze.
Tutakuita episode next.
Yeah, man.
Uko karibu kuwapatia information yote.
Hapana, hatuwezi, hatuwezi.
As we wind up, Tabs, anything you'd like to say to our guests and to our people?
Episode next. Me, I just like to our guests.
Yeah.
Unakuanga msee mpoa sana.
Thank you, Tab.
Realest kama vile umeimba.
Thank you, Tab.
So mi naomba tu God aendelee tu kuku enlarge your territories.
Amen.
Amen, amen, amen.
Just like he has been doing, your territories have been enlarged. Na hiyo shughuli mnapiga, God aendelee kuiexpand.
Amen. Asante.
Na mniite pia.
Amen.
Mnaweza kwaje hapa na nyinyi alafu
Tutakuita. Kris, maybe your social media handles where people can find you before we let you go.
Kriserroh. Kris Erroh on all platforms. Instagram, TikTok, kila mahali.
Nice.
Tutakupata kila mahali.
Utanipata kila mahali.
Tabs zako ni gani?
Zangu ni @itsdjtabs on X and Instagram and TikTok, alafu Facebook page DEEJAY space TABZ DJ Tabs, and of course KBC Channel 1 TV.
Yeah. Yes, na mimi utanipata kwenye Hope Kid HK everywhere, and when it comes to matters of mental health utatupata pale kwenye Rise Global Inc. Tupatane hapo tuongee, each one reach one. Remember, it starts with you. Don't go through anything alone. Reach out and we shall have a discussion and a conversation with you.
Yes, for sure. Ni wakati wa kwenda ama wewe unajua wewe ndio boss wetu leo.
It's time to say goodbye. It's time to say, I hate to say goodbye, but turus.
Goodbye.
Even if they hate, they will never stop this. Premeditated in every aspect. Na nita change game hata nikiwa solo. Uzuri nina jeshi, so we doing some more. Hamtalala njaa mi nikiwa area. Wanajaribu daily kutufanya inferior. Na keep your head up, tunavuka roho juu. Nikimake it number one, unashika number two. Nani alisema we huwezi fika? Sauti yako supu haiwezi sikika. They said the same thing about me na niko hapa. Maneno yao empty haiwezi lipa sapa. And God is my witness, hao watu si wa real. Leo wanakuhepa na kesho wanakufeel. Yani Mungu tu ndiyo mi nategemea. Upendo binadamu unaweza teke.